Leo bwana, leo tuko maeneo ya Mkonge Hotel hapa, tuna enjoy kwa raha zetu na upepo wa bahari, mambo ya utamu wa pwani. Uasilia kabisa ule mambo yetu yale ya utamu wa pwani.
Wa pwani, tuko pwani kwenyewe yani.
Baharini pembeni zoni kabisa hapa tuna kula burudani zetu, lakini huku tunatoa elimu kwako wewe ambao unatutizama sahihi kupitia Thinkers TV. Langu jina mimi naitwa Blandina Lukindo na yeye anaitwa Malkia wa Huba. Ha, kajituliza kasuku.
Huku nakula upepo wa pwani. Una wasiwasi gani?
Halo. Una bibi. Kikubwa shoga yangu Malkia wa Huba, kuna tabia ambayo kiukweli mimi sifurahii, sijui labda kwa wengine, lakini kwangu mimi big no. Wenyewe wazungu wanasema big no. Sifurahii kama mwanamke, sifurahii kama msichana, sifurahii kama dada, sifurahii kama mama, sifurahii. Kuna tabia ambazo tuko nazo sana sisi baadhi ya wanawake, ile tabia ya kama mfano una mchumba hujaolewa, unaye lakini uko kwenye mahusiano mfano, na kuna wale wengine ambao tayari wako kwenye ndoa zao, ni wake waolewa, lakini kuna tabia ambayo ipo sana ya kupenda kumgombesha mume wake ama ya kumgombesha boyfriend wake, ya kumgombesha mchumba wake, kitu kidogo tu atamsubiria, si atarudi saa 8, si labda mfano saa 7, saa ngapi, lazima tutaonana muda huo. Mimi namsubiria atakapoingiza maguu yake tu, mama naye namchamba ile mbaya. Yani siangalii kama kuna rafiki yangu, siangalii kama kuna mama yangu, siangalii kama kuna nani, yani sijali wala nini.
Tena Blandina, basi wengine walivyokuwa nidhamu zao ndogo, hawana nidhamu. Kuna mwingine wala hasubiri aingie ndani, amdaka nje, amdaka nje.
Hapo hapo nje
Kumejaa watu wote, watu wamejaa wa mtaani, watu wamejaa na nyumba nyingine, kama sisi wengine tunaoishi nyumba za kupanga, vyumba kimoja kimoja.
amuonyesha Vyumba vile vya kuangaliana milango ile, chumba hiki na hiki kimeangaliana milango.
Anamdaka. Wewe nilikwambia saa 4 ulikuwa uniletee uji wa mtoto unga, nimpikie mtoto uji, mpaka saa hizi ndo aje, ndio nini?
Mwanaume hasidi hasiriti.
Kweli
Mimi nitaka nikuulize wewe shoga yangu, yahusiana na nini?
mimi nataka nikwambie kitu ambacho hujui. Ukimuona mwanamke anafanya hivyo vitu, ujue kashajiona kama apendwa. Kuna wengine akishaona apendwa na ule mwanamume, kwa hiyo kupendwa kwake atakamwangaze.
Atingisha kibiriti, yani muda wote afanya mambo ya istizai.
Na hakuna kitu kibaya Blandina kama ukishamjua mwanamume akupenda, alafu ukamwanzia stizai za kumfanyia ule ujeuri wa makusudi kusudi, alafu mbele za watu.
Halo.
Unajua unaweza ukapoteza penzi lako kwa mambo ya kijinga kama haya. Mimi naita mambo ya kijinga.
Sawa sawa.
Huwezi kumchamba mtu wako ambao uko naye kwenye mahusiano mbele za watu, au mumeo nje mbele za watu, kwenye hadhara za watu.
Kwenye hadhara za watu
Kwanza nawauliza hawa wasichana ambao wengine hawajapata ndoa. Mtu sasa ni mwana
uko naye ndo kwanza kuna kwenye mahusiano madogo madogo.
madogo madogo, na mwingine mwanamume kazaa na wewe, kashakuzalisha. Wamchambaje mbele za watu? Hivi wategemea atakuoa kweli kwa mwanamume?
Hujaleta pampazi, umeniadhiri leo, mtoto nakwambia kajisaidia.
Hivi
Hey. Yaani upata huulizi kwamba kuna tatizo gani, mbona leo umechelewa kuleta pampazi za mtoto.
kama ni pikipiki imepata pancha, au kama alikuwa hela hamna, kwa sababu sasa hivi mitikasi haijakaa vizuri.
Labda asubiria mitikasi yake haijakaa vizuri.
Sasa hivi hali ni ngumu. Hivi kwa nini tunakosa nidhamu wanawake? Hivi kweli mwanamume wako uko naye kwenye mahusiano, au mchumba wako au mumeo, umchambe mbele za watu, za watoto wamejaa nje, watu wazima wamejaa, ili uonekane wewe ndio wapendwa sana, uonekane wewe ndio mwanamke wa maana, uonekane wewe ndio mzuri sana, au uonekane nini? Hivi ni tabia gani Blandina?
Nitaka nikuulize wewe Malkia wa Huba,
Ni tabia gani? Nyinyi watoto wa kike tuwauliza hapa, tumewakalia, tuwauliza ni tabia gani ili uonekane ndio wapendwa sana, au sio tabia nzuri? Mimi naona ni kujivunjia mahaba, ni kujivunjia ndoa na kujivunjia mapenzi. Kwa sababu mwanamume unapomchamba mchamba kila saa, hata kama akupenda kufa Blandina, moyo wa faganzi, mapenzi yapungua, wala hatakuwa na kazi na wewe.
apunguze mahaba, ndio.
Ndio hapo utakapoanza. Alafu mapenzi yakishapungua sasa, walivyokuwa mahodari, ndio kwanza majumu yenye kuku na majogoo na nazi nane nane na ubani na bisi na buni na chumvi ya mawe.
Halo. Nabuni. Za hapa.
Hivi wewe ndio ukamfanyie mwanamume kisomo, ukampigie falaki mwanamume, alafu mwanamume mwenyewe heshima naye huna?
Na ikiwa wewe mwenyewe umeharibu mwenyewe, yani umeliharibu mwenyewe, badala ulitengeneze kwamba hapa ngoja nitengeneze haba langu ile ama huba langu ile mwenyewe nipate kustirika, nipate hiyo ndoa, maana ni kustirika.
Ah, ni kustirika.
Mwisho wa siku umeliharibu, washika vijikuku kwenye kwapa.
Watoka vunja nazi njia panda.
Uko bize na kwenye kwapa kweo kweo kuku wa kuadhiri mwanadamu, lakini hujari wala nini mama.
Wenda vunja mayai njia.
Wenda Manza Bay Kigamboni.
Wenda vunja mayai kwenye raundi ya bauti ya mkuu wa mkoa. Waamua kavunje pale kwenye raundi ya bauti ya mkuu wa mkoa.
Saa 7 mchana.
Saa 7 jua te. Wapambana.
Kwa jambo uliliharibu mwenyewe. Hivi wanawake kweli kweli. Haya basi, haya hawa ambao bado hawajaolewa wenyewe labda tara hawana mafunzo. Nyinyi wenye mafunzo na
Nyinyi ambao mko kwenye ndoa zenu. Nyinyi ambao mko kwenye ndoa zenu, mnaovaa sidiria mama ni bebe.
tuwaiteje wasungu wakubwa.
Sidiria kibao kiko huku kwa uhodari.
Kibao kiko huku.
Hii huku sidiria juu kama umebeba mtoto kwa kizaazaa ulichokuwa nacho.
Haieleweki sidiria hili ni ya mtumba.
Midomo mirefu, midomo imewapinda.
Haieleweki sidiria ni ya mtumba au ya dukani.
Alafu wanawake wengi Blandina nimewachunguza wanapenda kuchamba chamba wanaume, wanapenda kuchamba chamba masaa 24 ni wale wanawake ambao wala hawajijui. Nongo zimewajaa. Hawana protocol, hawana mpangilio wa maisha, hawana chochote.
Acha.
Ndio wenye midomo. Wewe chunguza sana. Wanaume ambao, wanawake ambao wana tabia hizo Blandina, wengi ndio wale hawa.
Miguu ina nongo.
Wana nongo, hawana chochote wanachokijua. Ushapata miguu yenyewe imekupasuka, ushapata star kama miguu imekupasuka kama keki, umepata stara pia washaukwa.
Kama alfkeki hivyo ilivyopasuka.
Pia stara waifanya kama bendera namna hii, waipeperusha.
Waiengaenga hivi. Kama yai ukilishika, maana yai ukilishika utakiwa ulishike hivi.
Blandina, umewatetea watu ambao umesema kwamba wengine hawajafunzwa. Saa nyingine sio kila kitu mpaka ufunzwe. Sisi kuna vitu vingine Blandina, mimi na wewe twavifanya hatujafundishwa.
Kujiongeza tu kwa mwanamke.
Kuna vitu ambavyo twavifanya sisi mimi na wewe hatujafundishwa. Ni kujiongeza tu. Kwani mtu huwezi kujiongeza? Mimi ninavyojua ukimuona mwanamume ana mahaba na wewe, watakiwa na wewe uongeze mahaba ili mahaba yazidi.
Uyaongeze tena zaidi ya yake.
Wewe umemwona mwanamume akupenda na wewe umfanyia vishindo. Hivi inahusu.
Anipenda babu wala apindui.
Apindui. Nani kakudanganya kama apindui?
Apindua hapa.
Wanawake tumejaa bibi, wanaume kidogo bibi. Wewe levya levya tunguri mavumbo utayamwaga shoga yako.
Halo. Kuna wenzako huko nje wasubiria tu wapelekewe shilingi 2000 unaiona wewe ndogo. Kuna wenzako 2000 waiona kubwa hivi.
Kuna mwenzio kakaa kusomea kunuti tu uachie yeye akamati. Wewe hujaona kuna mtu ana penzi lake Blandina, yani akuona una penzi lako limetarani, yani asema peke yake, ah, ningempata yule.
Pata, yaani ajisemea mwenyewe na nafsi yake.
Ya Rabbi Mungu ni stiri ya Rabbil Alamina, amaliza Yasini kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Kursiu mama anayo.
Inadauna kastajibu amina, ili mradi tu umponyoshe tu ya mkamati.
Anayo. Inadauna hiyo itasomwa.
Wewe walevya levya tunguri.
Oh.
Hey, na kuonea huruma msichana hapo ulipo. Wanaume ni kidogo, wanawake tuko kidogo.
Endelea kumchamba mumeo basi.
Endelea kuchamba mumeo alafu utaiona joto ya jiwe.
Ataiona hicho Julai.
We mchambe, mimi akija kwangu
Junju chea.
tatia akili.
Na ile tabia yetu tulionayo baadhi yetu akina mama, ile tabia yetu wenyewe. Nimemweka kitapani. Haendi kushoto wala kulia, huyu kafika hapa Kigoma mwisho wa reli.
Apindui nani?
Wabwaga kicheko waambia rafiki zako hapo. Kumbe wala wala rafiki zako unawaambia wamendea.
Wenzio wamtaka bibi.
Sasa wewe endelea kuchamba. Endelea kuchamba.
Apindui. Alafu mimi nakwambia Blandina, nakwambia alafu nikwambie kitu Blandina, wengine nataka nikwambie kitu ambacho ukijua.
Endelea kujisifia.
Kuna mwingine ni sifa, atakajionyeshe kama yeye ajua mapenzi, atakajionyeshe kama yeye ajua kukamata mwanamume. Mimi nataka nikwambie tu, wala sio sifa wala mimi kwangu kwanza ukijionyesha tu, ukifanya hizo design kama nipo, wala sikuoni kama wajua mapenzi.
Kukamata mwanaume.
Mwanamke anajua mapenzi wala mchambi mwanamume. Na mwanamume anajua mapenzi wala mchambi mwanamume wake nje.
Oi.
Mwanamume anajua mapenzi na wala pia amchambi mwanamume.
Hadharani.
Acha hadharani, hata ndani mwanamume achambi. Mwanamume ambiwa taratibu tu, kuwalegezewa shingo na macho, huku ukamvunja vunja mikono yake vidole.
Huko ampa habari zake.
Yani kakuuzi lakini wamvunja vunja vidole vyake mikono, huku wamlegezea shingo, wampa habari zake taratibu za muingia, alafu akitoka hapo atahayari. Nikupe nusu tu kama hujui, na kufundisha kidogo tu. Mwanamume achambwi. Mwanamume hata kama kakosea in total, ni kumpetipeti tu mwanzo mwisho, alafu atajieleza mwenyewe, atakwambia hivi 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 ilikuwa hivi, hivi ilikuwa hivi, utapata jina lako.
Ai.
Alafu
Alafu mwisho wa siku kishamvunja vidole, umemweleza habari taratibu, akirudi na upande wake wa kanga na jitenge mama namna hii.
kwanza atafunguka kama umemtia sindano ya sumu. Atakwambia kila kitu.
Wajua ilienda, ilifanya, ikafanya, ikaenda, ikakua, ikawa hivyo.
Sikiliza, mke wangu, mke wangu na nini na nini na nini.
Mke wangu nyingi mahaba mengi kwa sababu ulimweleza kwa polite language wenyewe wanasema.
Kwa taratibu, kwa mapepo, polite language, yeah, yes.
Lugha laini.
Lugha laini, hata kama una mahasira yako wayazuia. Kwani si vile tunavyoambiwa kwenye vicheni pati kwamba mwanamke tunatakiwa uwe mvumilivu, maana uvumilivu nini? Mwanamke uwe na stara, mwanamke uwe na subra, maana yake ni nini? Kama hiyo ukiuziwa, mwite mumeo taratibu, mweke kitandani, mshike mikono, mlegezee macho, vunja vunja shingo, atafunguka tu. Kweli mke wangu nilifanya, nisamee. Alafu mambo yamekwisha. Sio kuchamba chamba nje, inahusu. Ili uambiweje? Ili uambiwe una nini? Nani alikwambia kama kumkamata mwanamume ni kumchamba ndio umemkamata?
Halo.
Usichezee shilingi chooni.
Kujipa mapana ya nguva tu bibi.
Kujitia
Mapana makubwa alafu mishono hakuna.
Alafu kujifanya mpana kama pazia la sinema, alafu mipango wala huijui.
Una.
Mdomo mwingi, kuchamba nje.
Vitendo huna bibi.
Vitendo huna wala habari uzijui.
Sasa nyie endeleeni kuwachamba. Kuna watu wapo huko nje wenyewe wasubirie. Kwa hamu uteleze tu mama. Mwenzako amdaka tu. Wewe umekazana hapo mdomo mrefu kama chuchunge.
Kama adaka embe boribo kwenye mwembe wa Mwarabu.
Mdomo mrefu.
Kama chuchungi, uso mpana kama chapati ya jana kwa mitihani uliokuwa nayo, mdomo mrefu.
Akiingia mwanaume wa watu hana raha. Mwanammengu hana raha. Mwanammengu akiingia akitoka.
Kwanza ikishafika ile time tu mtu atakarudi nyumbani roho yote ya mwangama, afikiria, nikifika nitakutana na kichambo gani leo. Hivi inahusu ukae na mahusiano yako mpaka mtu akitaka kuja nyumbani pia roho imuangame, akuogope.
Aogopa nyumbani kwake
Na wakati mimi ninavyojua nyumbani ndio sehemu ya mapumziko.
kabisa.
Mtu ikifika time, akikaa kazini ikifika time aomba Mungu time ifike aje nyumbani apate maliwazo na mafumbazo. Wewe ndio kwanza mwanamume akitaka kuja nyumbani roho ya mwangama inahusu.
Hey, tena walivyo wanaume wenyewe wamtafuta yoyote mwenye rafiki yake ama nani yoyote ambaye uko karibu naye atamweleza habari za nyumbani kwake.
Tena mwanamume mwingine ambaye wala hawezi mambo ovyo ovyo atakwenda tafuta kikopesa tu akaa kimya peke yake.
Kachoka.
Yeye akiingia tu kazi yako umechelewa, watoka sijui wapi. Kumbe kenda jibanza kakukimbia wewe na mdomo wako mrefu.
Kwa wewe na mdomo wako usiokuwa na hekima.
Saa zote ukikaa mdomo wa kufungunyua kama funza kwenye gogo namna hii.
Kwa taarifa yenu, leo Utangani tumewakalia nyie baadhi yenu akina mama wenye midomo mirefu, mnaojua kuwasengenya waume zenu, mnaojua kuwachamba waume zenu, yaani hamwabakishi. Ukiamua kumchamba utamchamba kuanzia kwenye unyayo wake mpaka kwenye kichwa. Humbakishi mumeo, utamchamba, utamtoa kasoro, yani kila kitu utakisema wewe kwa sababu tu ya kosa lake moja.
Mwanamume ana thamani, wamtoa thamani mwenyewe. Mume wako ana thamani kibao, lakini thamani zake wazitoa tu kwa kumchamba hadharani
Wazitoa kwa kutokuwa na hekima na heshima na kujitambua.
na kukosa adabu.
Baadhi yetu hatuna haya, nyuso zimetuparama, ukiulizwa kitu gani?
Makuzi mabaya mitaani, kukaa ovyo.
Tupunguze baadhi yetu akina mama, hasa wale ambao sisi tunaojijua kidogo tuna vipato vyetu tunavyovipata, basi ndio wenye tabu. Ukishajua kuvumbua kwamba wajua kuvumbua mkate, basi wamuona mwenzako hana maana. Tupunguze hizo tabia, tuziache wakina mama, tuziache baadhi yetu sisi, na wale ambao basi mna wachumba mnataka kuolewa pia, jipunguzeni,
Mapenzi ni heshima, kuheshimiana.
jipunguzeni.
Mahusiano ni heshima, kuheshimiana, sio pesa, na kuoneana huruma na adabu, sio pesa.
Na kuoneana huruma.
Mpo maanake wengi wenu mwajua mapenzi ni pesa. Mtu anapokuwa na pesa ndio mtu ajifanya atakumpigie magoti, baba umekuja.
Kwa sababu tu ana kiasi.
Kwa sababu ana kiasi kidogo, ana kodi ya meza ya kutosha.
Ana kiasi.
Msijidanganye, mapenzi ni heshima, sio kitu. Mapenzi sio kipato, mapenzi ni heshima.
Na mapenzi ni huruma, kwa taarifa yenu. Utangani leo tulikuwa hapa Mkonge Hotel. Tumekaa baharini, pembezoni kabisa mwa bahari, tumepata upepo mzuri kabisa mwanana ule wenyewe original wa Mwenyezi Mungu. Hadi wakati mwingine, asante kwa Marian Saloon kwa Simple Makeup, asante pia kwa Tumu Design kwa kuweza Kutuvalisha, ametuvalisha leo, katuvalisha shoga yangu. Nyuma ya kamera ni Peter 255, asante kwako pia. Mimi naitwa Blandina Lukino, naitwa Malkia wa Huba. Bye.